VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa VibrationTV? Mimi hapa niite Blue Boy KSB, mtu wa watu, snaga baya na mtu, na kama unavyoona leo niko maeneo fulani hivi S ya kwanza, nimekuja kushiriki kwenye moja kati ya kapu yetu pendwa sana. Nimekuja hapa kuja kuwa support. Ni moja kati ya kapu ambayo inaangaliwa na mamia na mamia ya watu. Ni Big Raja pamoja na Sister Maua. Ni Big Raja pamoja na Sister Maua. Bwana, tumekuja kuwa support leo kama unavyoona tu wamewaka, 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 wamependeza. Pia tunataka kufahamu, je, hivyo walivyovalia, je, vimegharamia kitu kama cha shilingi ngapi? Kwa maana ukiangalia wamewaka, wamewaka kinyama, wamependeza kupendeza kinyama. Baki nasi unazipata zote zilizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia wetu endapo tu utabonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe. Nyuma ya kamera niko na director Sei, mimi niite Blue Boy.
Poa poa.
Kama na kuona mwana umemua, yani umependeza zaidi.
Shwari kabisa. Yes, sana sana.
Niambie kwanza jina unaitwa nani?
Naitwa Big Raja. Naitwa Big Raja.
Big Raja. Leo kwanza, kwa siku ya leo kwanza unajisikiaje?
Yeah, ni fresh, yani furaha ipo nyingi kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea, watu wameshow love sana, nimefurahi.
Sister vipi?
Safi.
Kama kawa. Na kuona umemwaka, umemwaka.
Check. Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Uko unapendeza hivyo umetokea huko kwenu ama ni kwa sababu Raja kashakuchukua?
Kabla kipindi bado nipo kwetu nilikuwa tunapendeza kawaida yangu, hata huku naendelea kupendeza kwa sababu mume wangu anazingatia.
Jina nani?
Flowers.
Unaweza ukatupa historia kidogo ya mahusiano yenu?
Mahusiano yetu yamedumu muda wa miaka 3. Yeah, yana muda wa miaka 3.
Muda wa miaka 3.
Yeah.
Mlikutana wapi?
Shuleni.
Shuleni. Unampenda mume wako asilimia ngapi?
Nampenda 700%.
700%.
Chezea mimi wewe.
Kaka, unaweza kutuambia kwanza wewe ulivyowaka hapa, tukianzia kiatu, kiatu kimechukua shilingi ngapi?
Na
Kiatu kimechukua shilingi ngapi?
kiatu hichi nimechukua 80,000.
80,000. Nakuja kwa suruali
Suruali ni 30.
30. Nikija nguo ya juu
Nguo ya juu hapa tukichukua t-shirt na koti vyote vinachukua 80,000.
80,000. Umewaka sana, ukipiga hesabu kwa haraka haraka umevaa kama kitu cha shilingi ngapi?
Hapa hesabu za haraka haraka ni kama 300,000 hivi kama sijakosea.
Kwa mke wako hapa labda alivyovaa hapa amevaa kama kitu cha shilingi ngapi?
Huyo ndo ameupiga mwingi kwa sababu huyo nahisi kama amefika hata kwenye 500,000 600,000 huko.
Neno moja kwa maex zako.
Neno kwa mic zangu wapambane nao wapate wanaume ambao watawaoa.
Yeah. Wapambane watapata wao kuwaoa.
Wapate nao wakuoa.
Ya sister, neno moja kwa maex zako.
Mungu awabariki wapate wake wazuri. Mungu awabariki wapate wake wazuri.
Mungu awabariki wapate wake wazuri.
Yeah.
Ni nini utamisi kipindi chenu cha mahusiano?
Sijaelewa.
Ni kitu gani ambacho utakimisi kipindi cha mahusiano tofauti na hivyo ambavyo mpo kwenye ndoa?
Kumtembeza mume wangu usiku.
Kumtembeza mume wako usiku.
Yeah, kwa
Jamaa alikuwa na tabia za kuja sana kwenu usiku.
alikuwa akitembea hata saa 2, saa 3, ako tu maeneo ya kule kwetu.
Kuna watu huko nje wanasema kuwa ndoa yenu haitadumu. Neno moja kwao.
Haitadumu.
Ndoa anasema huko nje ndoa yenu haitadumu. Neno moja kwao.
Akina nani hao?
Watu wanaongea ongea tu huko nje.
Wataje.
Watu wanaongea ongea.
Wataje.
Watu wanaongea ongea tu kwa mambo mengine.
Basi kwa kawaida wanadamu ni kuongea, anaongea, anajisikia aongee hivyo, na kama amejisikia basi Yesu Mungu na wala Yesu mtabiri. Maisha yangu ya ndoa tumeanza sisi wawili na sisi wawili ndio tunajua mwisho wa uhusiano wetu. Kwa hiyo mimi kiupande wangu mwisho wetu labda kifo tu.
Okay. Wanasema kuwa mmechukuana na mnasubiria matokeo, tutegemee nini kwenye matokeo ya kupata diploma?
Diploma zinakuja, wewe subiri tu, kachonjo hivi soon matokeo yetu yanakuja. Tunafaulu sote.
Mnafaulu yote. Nimependa sana neno moja kwa watu wote ambao walifika leo kwa ajili ya kuja kuwa support.
Mungu awabariki, waendelee kuwa na moyo kama huu wa kuja kusupport.
Neno moja kwa ajili ya wale wote ambao walijitoa kuacha kazi zao kwa ajili ya kuja kwa tukio lenu kubwa kama hili.
Mimi nawashukuru sana, maana wameshow love sana, wameonyesha upendo ambao sijategemea. Kwa hiyo nawashukuru, Mungu aendelee kuwabariki.
Okay. Mimi najua wago unaimba. Uniimbie ka wimbo kadogo tu kwa ajili ya mke wako.
Oh. Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, serusi zira nazopata mia filmia.
Ukuta na wakarasta wanauma ramia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana, ni mlevi niumbe yumbe njia oma.
Basi poa kaka, nimependa sana, umeua sana busu, kama umpige busu tuamini kama ni wako. Kwa kumalizia malizia.
Nimeshapiga kisi nyingi sana.
Umeshampiga nyingi.
Yeah.
Okay, poa, nimependa kwa muda wako.
Poa poa.
Pia sisi nimependa sana kwa muda wako.
Shukrani.
Eh bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa VibrationTV? Mimi hapa niite Blue Boy KSB, nyuma ya kamera niko na Director Sei. Kama ulivyowasikia hao wanakuambia litadumu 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 mpaka kaburini watakuwa wote. Pia wametuambia kuwa ma ex ex na shoga zako nyinyi wote ni mbwa. Ndio wamesema, wanasema kuwa litadumu dumu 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 milele na milele. Mimi niite Blue Boy KSB, mtu wa watu, sina gabaya na mtu. Nikikaa kwenye mic waga siko sei. Sina la ziada, niweze tu kukwambia bye.
VibrationTV, burudani masikioni pako.